Mambo vipi mdau wangu, karibu kwenye chaneli yangu ya Mgonde Online. Leo tunajifunza madhara ya usaliti kwenye ndoa. Usaliti una madhara makubwa sana. Leo tunaweza kujifunza madhara ya usaliti. Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu, ila pia tutajifunza vitu vingi leo kuhusiana na ishu ya usaliti katika ndoa. Usisahau kusubscribe hapo chaneli yetu ili uweze kupata video ambayo itakayofuata ambayo itaelimisha zaidi. Sisi tumejikita kwenye uelimishaji wa mambo tofauti tofauti na tunakumbushana pia. Video itakayofuata itakuwa ni nzuri tena nzuri zaidi. Tuende kwenye mada yetu. Cha kwanza lazima ujiulize unapotaka kwenda kuchepuka ni kipi ambacho unakifuata kule, ipi faida yake na ipi hasara yake. Moja kwa moja leo nataka nikuletee madhara ya kuchepuka. Ndoa inajengwa na uaminifu, asikufiche mtu, kwa sababu mkikosa uaminifu kwenye ndoa, hata mwenza wako hatokaa akuamini tena. Lazima wote, cha kwanza pia muwe waaminifu, kwa sababu kuchepuka kuna haribu misingi ya ndoa yenu. Huenda mlikuwa mnaheshimiana vizuri, mnathaminiana, ila mwenzio akikuona wewe ni mchepukaji, moja kwa moja hataweza kukuchukulia kama ni mtu wa maana sana. Ila pia mwanamke au mwanaume ukipoteza imani kwa mwenza wako, hata heshima pia inaondoka. Yani usije ukafikiria kwamba atakuja kuheshimu mtu ambaye amepoteza imani kabisa. Alikuwa anakuthamini, anakuheshimu, ila baadaye akapoteza imani na wewe, usije ukaona. Alafu pia hata uje umwambie jambo la ukweli, ataona tu kama unampanga, kwa kuwa ameshakuona wewe. Ila pia hapa nakuelekeza kitu cha kwanza kabisa, utambue kwamba unapoenda kuchepuka, tambua kwamba kuchepuka kunaua upendo, yaani moyo unaenda kusawajika kabisa moja kwa moja, moyo wa mwenza wako, ila pia mapenzi ya ndani yatapungua. Mapenzi ya ndani yanapungua kwa mtu ambaye unakwenda sasa kwenda kumsaliti mwenza wako, ila pia maongezi yatabadilika. Mwenzio akishajua kwamba unamsaliti, maongezi yenyewe pia yatabadilika. Utaona mara hamna amani, majibu ya mkato mkato. Jua tayari ameshakushtukia kwamba wewe ni msaliti na kiukweli unamsaliti. Kwa moja kati ya vitu vya kufanya, hakikisha hivyo vitu usivinanii sana, kwa sababu maumivu ya hisia ni makali kuliko hata maumivu ya kipigo. Yaani mtu bora umpige ngumi kuliko kumpa maumivu ya hisia, ni makali sana, kwa sababu anaweza asilie mbele yako wewe, ila akaamua kulia kimoyomoyo na akakosa amani kabisa. Kwa hiyo utamfanya mwenzio akose amani, awe na msongo wa mawazo kwa ajili ya vitu ambavyo havina msingi wowote. Kwanza kabla hujaenda kuchepuka, jiulize tu kitu kimoja kwamba huyo mwenza wako amekukosea nini, na je, iwapo kama yeye siku akichepuka kama ulivyoenda kuchepuka, wewe utajisikiaje? Yani ufikirie tu ndo mwenzako kaenda kuchepuka sasa, wewe pale utajisikiaje? Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwanza kabla ya kufanya kitu chochote. Usimfanye mwenza wako ajidharau na apoteze furaha kabisa. Unapoenda kuchepuka, anaweza ajidharau pia akajiona kama hana thamani sana, kwa kuwa anaona ingekuwa mimi, kwa nini anaamua kwenda kwa mtu mwingine? Je, mimi sifai? Yani atakuwa anajiuliza maswali mengi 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 mengi. Mimi nakushauri usimfanyie visa kama hivyo mtu ambaye amekuchagua. Hujui kwamba amewaacha wangapi walikuwa wanampenda, ila ameamua kuchagua wewe uishi na wewe. Kiukweli kuna madhara mengi sana kwenye kuchepuka, kwa sababu kuna maradhi, unaweza ukamletea mwenzio maradhi, ama wewe mwenyewe ukaweka bondi maisha yako. Kitu cha msingi na kuomba sana sana sana.
Subscribe channel yetu ya Mgonde Online pale, subscribe yako ni muhimu sana, ila pia like, comment, alafu kuna video ambayo tutaitupia siku ya kesho utaweza kuipata. Ni video nyingine ambayo itafundisha changamoto sasa hivi zilizopo kwenye ndoa ni ndoa zinakufa bila mpangilio wowote, ila pia mambo ya umbea tutafundisha jinsi gani mtaweza kumaliza mambo yenu nyewe wenyewe mkiwa wawili bila kushirikisha watu wengine. Mambo ya vikao vikao kwa sasa yatakuwa hayana muda tena, tutawafundisha, mtakuwa mkipata changamoto mnaweza kuitatua nyinyi wenyewe. Asante sana, asante sana, asante sana.